Na sisi ulikuwa uangalie, wewe umesoma ungalisema PN6.
Ah, sikusoma pale kulikuwa mna namba.
CCM oye, unajua mwenye CCM amesoma kuliko wewe engineer bwana. Aibu gani bwana? Mimi nilitegemea unazungumza engineer hasemi uongo. Hii PN6, hii PN ngapi? Na mchoro unasema PN ngapi zinatakiwa?
Kuna PN10, kuna PN6. Ziko
PN10 inatoka wapi? PN6 inatoka wapi? Sababu mimi sikuamini tena sasa.
hapa zinaanza 6. Kwa sababu kadri pressure inavyoongezeka ndio zina upo ofisini.
PN6. Mchoro unao?
Hapa sina.
PN6. Hatuwezi kuamini kwa sababu mwanzo ulisema hii hapa ni PN ngapi? PN10, PN6 hii hapa. Hii hapa PN ngapi? Zote PN6. Sasa hizo PN5 zinazokuja tandika hapa ziko wapi?
Washalaza huko.
Na hii diameter ngapi?
Ni mita 200 inchi 8.
Ameshalaza huko. Amelaza wapi?
Huko alishalaza. Zinaonekana pale.
PN6, PN10 natoka hapa, si ndio?
Hapa inaanza 6.
Inakuwa nyingine.
Zinamaliza 10 kule.
Engineer yuko wapi? Engineer mkoa.
Niko Mheshimiwa Waziri.
Njoo tuambie. Kutoka hapa PN10 kawaida inaanzia wapi?
Kwa kawaida Mheshimiwa Waziri, kwenye miradi ya mtiririko pressure inaanza kidogo inaenda inaongezeka.
Kwa vile hapa itaanzia PN.
Ina kidogo ya 6. Kwenye pumping inaanza pressure kubwa kwa sababu ndio kwenye pump hapa inaenda inapungua. Kwa kesi hii hapa inaanza pressure kidogo kwa maana PN6 hapo inaenda inaongezeka.
PN6. Okay.
Inapoenda chini maana yake mkandamizo unakuwa mkubwa kwa sababu ni gravity.
Lakini ulisikia engineer wako nilipomuuliza alisema PN10 PN10.
Kwa kawaida itakiwa aje asoma aone ya nadhani.
Hayuko makini, akashindwa na mtu wa CCM tu. Aje asome. Wewe unashindwa na mtu wa CCM, engineer.
Labda kingine, Mheshimiwa Waziri, mimi ni nazunguka
Of course CCM naona anaweza kuwa engineer. Sababu imefanya walipoweka chipping ulikuwepo?
Wapeka chuping hii? Hapana.
Au unajua?
Hapana.
Kwa nini hujui saa wakati wewe ndio engineer?
Utasemaje hapana na wewe unashinda huku jamani?
Ah, mimi nimekuja jana mchana. Palikuwa hapana chuping.
palikuwa
Sasa kwa nini mimi nije juzi
Hawajapiga hivi.
ila kreki uliiona.
Nimekuja mchana mimi. Eh, crack ilikuwa nje.
Na crack umeandika umeweka kwenye maandishi kama kuna crack. Na hii tangi ni mpya.
Hapana. Ndio ilisimama toka hiyo 2015 16.
Lakini ni mpya basically, ilijengwa tokea haijatumika.
Ya, ilikuwa haijatumika.
Na kuna crack. Kama ungalikuwa kifaa ungalitindua moja baada ya moja tukaona hiyo crack sasa.
Sawa.
Lakini hakuna hiyo nini. Sasa mwambie mkandarasi mupitie tena muangalie hiyo.
Sawa.
Engineer wa mkoa, umesikia tatizo hili?
Ndio Mheshimiwa Waziri.
Kwamba pale palikuwa na crack, amejua leo tumekuja ameficha ficha. Sasa mkandarasi hayupo, nataka mkandarasi atoe yote hapo, kila pale penye crack yote ionekane. Na viongozi waje waangalie, mimi sitokuwepo. Na engineer ulisimamia hilo tuone.
Ndio Mheshimiwa.
Sababu huyu haaminiki, kila kitu anadanganya, tu yupo yupo tu. Na lazima tukutafute pahala tukupeleke hapa, hauwezi kukaa, otherwise miradi yote mnashindwa. Sababu huko makini. Kwa vile tafadhali angalia hiyo, tuondoe hilo tatizo. Otherwise hawezi kutupa tenki ambayo akatubambikizia tu siku na siku. Tenki hili linavuja, maji yanamwagika, linaleta tatizo, watu wanakufa kwa uzembe tu, kwa sababu kutakuwa na maji yenye pressure. La pili, mimi siwezi kulipa ile certificate, hailipwi mpaka uhakikishe kwamba tumemaliza hii biashara. La tatu, usipofanya hivyo mimi nakufukuza kwenye site.
Hakuna wasiwasi mheshimiwa. Nimekuelewa mheshimiwa.
La nne, nikikufukuza hupati kazi yoyote kama waziri Mbarawa yuko pale. Kama unakuwa waganga ukaroge aondoke Mbarawa ndio upate kazi, lakini si vinginevyo.
Nimekuelewa mheshimiwa, tutatekeleza.
Kwa sababu makandarasi matapeli kama nyinyi tumechoka. Sababu huu ni utapeli. Kazi toka siku hizo haiendi, wewe unapiga piga maneno, unahangaika. Na sijui nani alikupa hii kazi. Mkurugenzi bwana ndio unamsimamia, msimamie huyu.
Sawa.
Huu mradi ni wako.
Sawa.
Hao wasiwadanganya wadanganya wakagaia pesa mbili pesa mbili bwana. Hii kazi ni Watanzania. Tumeahidi Watanzania wapate maji, lakini mmewapa watu kwa nia njema, lakini wanatuangusha. Na wewe mhandisi wewe, hapa nitakuhamisha. Take my words, hutokaa hapa. Hatuwezi kuendelea na mahandisi wazembe wazembe kila siku. Umepewa wewe ndio unaangalia kazi ya serikali kwa niaba ya serikali, lakini huji unababaisha kila kitu, unajibujibu tu ovyo ovyo.
Alikuwa hajaleta bomba hizi.
Walifikia sehemu wakatupa siku 10.
Umesikia wewe mkandarasi vipi bwana? Umepewa siku 10, unasema siku 10 ufanye kazi.
Hapana, kazi nafanya.
Mbona sasa umalizi hiyo?
Sasa hivi tulikuwa tunafanya kazi.
Pesa umeshachukua pesa zote halafu umalizi.
Hapana, namaliza. Sasa hivi nimesitisha kidogo na mvua.
Mvua haipo leo wala kesho hakuna, leo hakuna mvua, jana kulikuwa kuna.
Alafu kule kwenye mito mvua maji yanapita wakati wote.
Nani amekwenda kwenye mito? Kuna mito huko, kuna mvua kule.
Nimekwenda kule mheshimiwa siku ya Jumatatu, hakuna mto wa
Kwa hiyo umekwenda Jumatatu. Wewe Jumatatu ulikwenda?
Kuna mimi nimekwenda.
kutisha maji, na kama yapo unakuwa na generator ambao ukichimba unayaondoa
Lini umeenda? Umeenda lini?
Mimi nipo mara kwa mara naenda.
maji unaendelea na kazi.
Umeenda lini?
Mara ya mwisho nimekwenda majuzi juzi tu hapa.
Juzi juzi, juzi juzi, hakuna juzi juzi, kuna Jumatatu, Jumanne, tarehe.
Niseme leo ni Jumatano.
Umeenda lini?
Mara ya mwisho Ijumaa nilikuwa huko.
Sikiliza diwani anavyosema.
Diwani anazungumza, sikatai.
Sasa sikiliza.
Maji
Kesho naamini Mungu akipenda hakuna mvua, na wewe uje hapa muende kule mkafanye kazi.
Sawa.
Umejua?
Sawa.
Sababu wewe hupendi hii kazi. Kesho uje hapa, maneno mengi haiwezekani. Mheshimiwa Diwani, kesho utakuwepo, sio?
Nipo mheshimiwa.
Huyu atakuja na huyu mwende kule. Nataka namba ya simu yako unipe, na mimi nitakupa namba ya simu yangu. Halafu huyu nione kesho asiende. Kama asiende ndo amejifuta mwenyewe kazi. Na wewe kama hutoenda tutakuchukulia hatua kali.
Takuwepo mheshimiwa.
Nendeni kule mkafanye kazi. Wananchi hao wanapata shida wakati nyewe mnababaishana na wewe unamsaidia mkandarasi. Wewe unatakiwa uko hapa uangalie maslahi ya Watanzania. Serikali ndio maana yake. Unaona sijui umemhonga nini huyu?
Mheshimiwa, wananchi hapa wanapata maji vizuri kabisa kama unavyoona.
Lakini kuna shida kule.
Lakini tumeshalaza kilomita 2.8 kutoka kwenye chanzo kuja huku. Kwa hiyo zimebaki hizo difference zilizobaki.
Kilomita ngapi difference?
2.8 ukitoa 10, 6.6 plus.
Wewe engineer hujui.
Yeah. Kwa hiyo
Ngapi? Engineer gani bwana? Umesoma wapi bwana?
kwa kilichobakia ni
Ngapi? You are not serious. Kwa vile mkandarasi hana uwezo. Kwa nini tusiterminate?
tulifikiria hilo kuterminate, lakini hao bwana walipata advance payment. Kwa hicho ndo, yeah.
Na hajarejesha hela yetu.
Kwa hicho, yeah.
Tuambie bwana, tukusikilize wewe. Kwa nini ulichukua kazi wakati ulijua kwamba uwezo wako huwezi?
Mimi nadhani lugha anayotumia injinia ni ya kujihami, sio uwezo mdogo. Tumetengeneza kazi vizuri na hapa tulipofikia tayari tumekwisha leta bomba zote za kumaliza mradi.
Lakini sitaki kumficha mkandarasi huyu hayuko vizuri. Nani? Mhandisi hayuko vizuri. Sasa mambo yote amechangia ndio tumefika hapa tulipo leo. Lakini kama ninavyosema, nyinyi mnalotaka ni maji. Na mimi nimekuja kuhakikishia kwamba maji mtapata. Maji mtapata. Kandarasi amejiletea vizuri, nimemsikiliza, nitampa nafasi mara ya mwisho. Kama atashindwa, tunamfukuza. Tulete mkandarasi mwingine ambaye ataweza kufanya kazi kuwapatia maji. Serikali ya awamu ya tano imechoka na ubabaishaji. Imechoka na makandarasi mababaishaji. Imechoka na makandarasi matapeli. Tunataka wakandarasi waadilifu, waungwana na wenye uzalendo. Makandarasi kama hawa hawana nafasi kwenye wizara yangu. Nampa fursa mara ya mwisho. Asipofanya kazi tunamfukuza, tunaleta mkandarasi mwingine. Na hiyo pesa aliyokula lazima arejeshe. Hatuwezi kumwacha akafikiri hapa ni pahala pa wajinga, anakula kula hela ovyo. Lazima atarejesha. Na zaidi jengine, tutamfungia hatofanya kazi yoyote ya ukandarasi. Kama anaweza akafanya kazi ya kupasua mbao ama mashamba yapo, mtampa hapa alime, lakini sio ukandarasi.